وجميع هذه الأشياء الأصل فيها الإباحة والحل إلا ما جاءت الشريعة بتحريمه من ذلك. Na vitu vyote hivi asli yake ni mubah na ni halali, isipokuwa sheria ikija ikisema ni haramu. Asli katika mavazi ni halali, asli katika vyakula na vinywaji ni halali, isipokuwa yale mavazi ambayo yameharamishwa na sheria au vyakula na vinywaji vilivyoharamishwa na sheria peke yake. Kwa hiyo hakuna haja kwa mfano mtu kuuliza mbaazi yafaa kula, sababu haikutajwa katika Qur'an na Sunna, tusema asili yake ni kuwa yafaa kula, haina shida yote. Je, maharagwe? Utauliza vitu vingi basi. Wewe jua tu, lau kama ingelikuwa haram, lazima kuje nas ya sheria ya kusema kuwa kitu fulani ni haramu. Kama kwa mfano nguruwe, nguruwe ni haramu kwa sababu ya nas, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir, imekuja nasi ikataja. Lakini kwa mfano nyama ya swara yafaa kula? La, al-asl al-hillu wal-ibaha, asli ni kuwa ni halali. Kwa yule anayekwambia kuwa ni haramu kula swara, itabidi umuulize nini? Dalili. Asipoleta dalili itabakia kuwa ni halali, hakuna dalili. Tumeelewana? Naam. Qala walaysa li ahadin an yuharrima shay'an min dhalika illa bidalilin shar'iyyin sarih, na hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kuharamisha chochote katika vyakula, vinywaji, mavazi isipokuwa kwa dalili ya kisheria iliyo wazi. Walidha qala subhanahu, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, ay man hadha alladhi yuqdimu ala tahrimi ma an'ama Allahu bihi ala alibad, ni nani huyu aliye na ujasiri wa kutangulia katika kuharamisha neema ambazo Allah amewapa waja wake? Nani anataka kusema ni haramu? Wa man dha alladhi yudayiqu alayhim ma wasa'ahu Allah, na ni nani huyo anayetaka kuwatia watu dhiki baada ya kuwa Allah amewatia ukunjufu na amewafanyia wepesi? Walihadha فالأصل في العادات من المآكل والمشارب والملابس والذهاب والمجيء والكلام وسائر التصرفات المعتادة الحل. Kwa kujengea hilo tusema asli katika ada, na hapa ieleweke kitu kimoja, ni asli katika ada, si ibada. Asli katika ibada ni alhadhar, kwa haifai kuifanya ibada isipokuwa kwa dalili. Lakini asli katika ada ni alhillu wal ibaha. Na hapa anasema hili kwa sababu ahlul bid'ah hupenda kuchanganya watu kwa namna hii. Aweza kukwambia kwa mfano al-aslu fil ashyai alhillu wal ibaha. Kwa hivyo wewe ukija ukiniambia maulidi haifai, itabidi wewe ndio utoe dalili, si mimi. Lakini hakuelewa al-aslu fil ashyai, maharagwe, kunde, kabeji, sukuma wiki, hivyo vitu ni halali asli yake. Lakini maulidi ni ibada, nyinyi mwaichukulia ni ibada. Sasa kwa kuwa ni ibada, haiwezekani ibada hii hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waonaje wewe umetangulia katika ibada ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unamshinda wewe, utakuwa mwema mno wewe mpaka mtume wamshinda alayhi salatu wassalam. Na wao wenyewe wazungumza wazi, wasema maulidi nini? Ni ibada. Tena wasema hivi ni ibada, na inadi wanasema ni ibada. Basi mshajifunga wenyewe. Maadamu mmesema ni ibada, itabidi mtufundishe hii ibada itakuwa imeteremshwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile swala ina masharti yake, sio? Ina nguzo zake, ina vitu vingi ndani yake, sio? Kama tunavyosoma katika vitabu vya fiqh. Uliona kitabu gani cha fiqh chazungumzia maulidi kwa mfano, kisha chaanza kusema wa shurutul maulidi kadha wa kadha? Mimi jana mmeona clip jana ya vijana wamepangwa hivi, kisha wacheza Ule mchezo niliwaambia wa kunyosha mikono hivi kama mkungu wa ndizi vile, ndio ni kweli kati kama mkungu wa ndizi wacheza, lakini ile mandhar ilikuwa ni bashia, yani mandhar muqazziz, yani ukitizama samanini, wallahi hili neno na attaru an atakallam hadhihi alkalima, kama kuna mazoezi ya kuwa makhanithi ni haya. Haya ni mazoezi ya mtu kuwa khanithi, si mazoezi ya mtu kuwa mwanamume. Yani wale watoto wamepangwa walaliana, walegeza mato, wafanya mkono walegea na nini, ukiwaangalia ndiyo maana baadhi ya mashehe wao watuhumiwa kuwa wana mambo haya, sababu mde mtoto mwenyewe anavyojiweka mbele yako ajiweka kama mwanamke. Sasa hizi kesi ni lazima zitakuwa nyingi kwenu nyinyi, sababu mwaketi na watoto wadogo kisha mwafundisha mambo ya ajabu ajabu haya. Wewe ukiona ile clip utasema hivyo, wallahi msiseme clip kuwa na watukana, ndio iko hivyo. Mwataka tuseme nini sasa sisi? Sema hapa ndio kama mahabashi, sio hao? Hao ndio wale kama mahabashi wale kipatikana yule. Wachezeshwa kama watoto wa kike. Kama watoto wa kike, hakuna tofauti. Vijana ambao watakikana wawekwe wahifadhi Qur'an, wahifadhishwe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahifadhishwe ilmu ili kesho wawe na manfaa katika umma. Lakini watoto walelewa katika nyimbo kisha wachezeshwa kama watoto wa kike, watoto wa kiume kama mabinti kabisa, wamekuwa hivyo. Kisha mtu aje kuambia hii ni ibada. Ibada hii labda kuna dini nyingine si ya Uislamu inafundisha ibada hizo, lakini kama ni dini yetu, dini yetu haifundishwi watoto wa kiume kuwa mahanithi. Hii yafundishwa na wale ABCD sijui nini wale masafihi wa kutoka huku nchi za kimagharibi, LGBT sijui vitu gani huko mpaka mwisho ila akhirihi. Wale ndio wafundisha na mambo haya, si dini yetu. Dini yetu yamfundisha kijana kusimama kuwa mwanamume wa kisawasawa. Nasallallahu alafiyata wassalam, sallallahu yahdiyana wa iyyahu. Hawa wa kuombewa hidayah, ile hali waliofikia, Allahu akbar, na'udhu billah, na'udhu billah. Na haya tuyasema yaumiza roho. Ukiona wale watoto wa kiume vile wanaofanya yaumiza moyo, na maskini wao wakiona ni dini bwana. Do, wajua nikizungumza mimi nishaona, kama wewe ushaona hayo utastaajabu sana. Sema haya pia, hii pia. Na usishangae ukazungumza maneno hayo ukaona watu fulani, nini bwana, kila kitu haramu tu. Haya bwana, tushakuelewa wewe nani. Ukisema pia hii yafaa, basi wewe uko katika listi ya watuhumiwa. Kwa nini wataka watoto wa kiume wadogo walaliane laliane? Una madhumuni gani wewe? Una nia gani chafu? Ukitetea tu umo. Ukimwona mtu yoyote iwatetea mambo haya ambayo yameketi kama kuwafundisha watoto uchafu, basi huyo yumo, huyo. Huyo ni katika wale mashehe wanaotuhumiwa yale mambo, naudhu billahi minhu, sallallahu alaihi wassalam. Kwa hivyo asli katika ada ni halali, asli katika ada ni halali. Kwa mfano, ni ada ya mji fulani kuwa kofia zao wanazivaa za shono kwa mfumo fulani, mfano, la bas, haina neno, ni ada yao. Kwa mfano, kuna nchi fulani ada yao wavaa vilemba kichwani, unaona, ni ada halali, la bas, haina neno. Kwa mfano, ukienda Nigeria wana yale maguo yao yale uyavaa yale makubwa, nafikiri mwajua yale maguo yavaa kisha buruta buruta, wewe waweza kuona da zigo lile la kazi gani, aburuta buruta, yeye ndio ada yake, anzoea hivyo. Ukienda Pakistan, kanzu yakatoka kwenye magoti kisha wavaa suruali chini ndefu, yani kazi ya kanzu ile half kanzu yafika paka kwenye magoti, kisha pande hizi mbili na nini, ina sehemu ya wazi. Ni ada yao, upo, ni ada yao. Isipokuwa kwa Afrika ni si nchi zote ambazo zina ada fulani yajulikana, lakini kuna baadhi ya nchi kama vile Nigeria, ukienda kwa mfano nchi fulani utapata wana Mauritania kule pia wana ada ya miguu mikubwa mikubwa pia wavaa. Misri zile kanzu zao Hata kukawa na joto gani, kanzu kama jinzi vile vile zito lile jikanzu, hana habari alivaa. Ukienda Sudani, kanzu waweza kubeba mbuzi huku ndani, atembea nayo hivi kabisa, kanzu kubwa kweli kweli, huku chini lalewalewa, waweza kutia Fathul Bari ukafanya muraja njiani, atembea nayo, sio kanzu kubwa. Hii ni ada. Kuna uharamu katika hili? La, hakuna uharamu. Ukienda Hadhramout watu wavaa vikoi na sbaie zile. Ukivaa kanzu washangawa, ah, huyu atoka wapi huyu avaa kanzu, ama mtawa huyu avaa kanzu. Lakini watu wavaa vikoi, wavaa sbaie, ndio ilivyo. Usiende nchi ambayo hawafanyi hivyo ukaenda ukavaa hivyo, kwa mfano watakushangaa. Kwa mfano ukienda Nairobi ukavaa sbaie, watasema ah, mwanamume amevaa skati bwana. Unaona? Aona ni skati, kumbe ni nguo kule kwingine yavaliwa na wanaume. Sio, muelewa nazungumza nini? Kwa mfumo huo, kila mahali kuna ada ambayo imezoeleka, asli yake nini? Halal, la bas, haina neno. Umeelewa? طيب، قال ولهذا فالأصل في العادات من المآكل والمشارب, vyakula, kila nchi pengine kuna vyakula fulani vyajulikana. Kwa mfano Kenya, sima ni ada ya watu wa Kenya, wapenda kula sima, sio halali, haina matatizo yote. Ukienda kwa mfano Uganda, kuna mchuzi wa njugu, shaula mchuzi wa njugu. La, kweli Uganda wana mchuzi wa njugu na matoke yale ya ndizi, ni ada yao kula, wala hii kitu ndio yajulikana zaidi kule kwao. Kama vile hapa kwetu watu wajulikana zaidi kula nini? Sima. Na ukija sasa katika baadhi ya miji kuna vyakula vyajulikana, mji fulani watu wapenda chakula fulani, mji fulani wapenda chakula fulani. Kama kwa mfano ukija pwani watu wapenda mtele kweli, eti ulete harusi hapa alafu uanze kupika sima hapa, waweza pigwa nayo kweli. Wewe alika watu pale alafu leta sima nini sasa, utasikia nini sasa Uswahilini huku wapika sima kwenye harusi, hawajui kitu kama hicho. Ni ada imezoeleka. Hata kuna wakati fulani mchele ulikosekana, wasema hapa pwani. Basi wakati huo alikuwa yule MP awauliza jamaa zake, mwataka nini wanangu niwaletee mashule, yani mabarabara yatengenezwe. Basi watu wa pwani wakamwangalia, mtele baba, mtele baba, hakuna mtele, wataka mtele tu ha? Ndio waliozoea. Na kwengine hicho chakula hicho hicho awali. Alafu pia kila mahali kuna ada yake. Kuna kwengine mchele waliwa breakfast kama Indonesia. Wa Indonesia asubuhi mtele, asubuhi na mapema, na pilipili ya kuwasha yawekwa pale. Na hii hata wakienda Saudia pia kule umra manini, kwenye hoteli waeka oda hiyo asubuhi mchele na sijui mchuzi gani, na wapiga mchele vizuri asubuhi. Hebu ulete mchele hapa, mtu atakuangalia kama unkosa chakula wewe. Hiki kinlala cha jana wataka kukila. Lakini ushamuona mtu hapa ati wapika asubuhi mchele? Hakuna mtu, si ada ya hapa. Hapa asubuhi mtu atakunwa chai, kama ni chapati, sijui kama mahamri na mbahazi Mombasa hiyo. Ukienda Nairobi half cake ngumu, inaitwa ngumu, half cake ile na chai ya rangi, mtu akishapiga ashashiba huyo enda zake. Ukienda sehemu za South Coast kule waweza pewa muhogo asubuhi. Wapewa muhogo hivi, upige muhogo, muhogo wa nazi. Ada za watu. Kuna uharamu katika hilo? La, halalan tayyiban, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kwa usiende ukaharamishia watu kitu cha ada bila ya nini? Bila ya dalili. Kadhalika almasharib, vinywaji pia. Katika vinywaji, subhanallah, Allah amewapa wanadamu vinywaji aina mbalimbali, na kila watu wana kinywaji cha aina yao wanachokipenda. Walmalabisi, na mavazi. Hao wamezoea mavazi haya, wamezoea mavazi haya. Kila sehemu utakuta kuna mavazi fulani wamezoea kuvaa. Wadhahabi walmajii, kwenda na kurudi huku na huku, walkalami, na mazungumzo, wasairi tasarrufati almu'tada, na mengineo katika mambo wanayoyafanya watu katika ada walioyazoea. Asli yake nini? Alhillu, ni halali.
Fala yahrumu minha illa ma harramahu Allah wa rasuluhu, haifai mtu kuharamisha chochote katika hivyo isipokuwa kilichoharamishwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Imma binassin sarihi, imma kwa nasi iliyo wazi, dalili iliyo wazi, au yadkhulu fi umumi au qiyasin sahih, au yaingia katika dalili ambazo ni am. Kwa mfano, mtu leo aje atuambie iko wapi dalili kuwa kuvuta unga ule wa cocaine, afana Allah wa iyyakum, ni haramu? Toe dalili, intajwa wapi? Akuuliza dalili, sio? Tusema naam, dalili iko am, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Kwa hiyo hii ni dalili am inayoharamisha kila kitu ambacho ni kibaya, na ile imejulikana madhara yake yako wazi. Kwa hivyo itakuwa ingia katika nini? Al-khaba'ith, ni haramu. Mtu akaja akatuambia iko wapi dalili imetaja bangi kuvuta haramu, iko wapi? Tumwambia kwa kweli dalili hivi ya wazi isema kuwa bangi haramu, hashish haikutajwa, lakini iko nas am, kullu muskirin haram, kadhalika wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, na yaonekana wazi madhara yake, madhara yake yaonekana wazi kwa kila anayejua haya mambo, ajua yana madhara. Yatosheleza kuwa kuna wengi hufanya wazimu kama wewe unayeshindana. Pia wewe uonyesha akili zako haziko sawa kuvuta bangi, ndio maana ushindana. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Qala au qiyasin sahih, qiyas ambao ni sahih. Wa illa fasairu aladati halal, la si hivyo ada zote asli yake ni halali, kama dalla ala dhalika an-nass al-mutaqaddim, kama ilivyokuja dalili hii iliyopita tuliyotaja, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Wa kadhalika qawluhu ta'ala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi, amewaumbieni nyinyi kwa ajili yenu nyinyi, amewaumbia kila kilicho katika hii ardhi, amewaumbia nyinyi. Wa ghayruhuma min an-nusus, nyinginezo katika nusus. Fallahu jalla wa ala amara ibadahu bil-libas wa lam yu'ayyin naw'an minhu yajibu iltizamuhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake mavazi, lakini hakuchagua aina hasa ya mavazi ambayo ni wajibu watu walazimiane nayo. Wa innama al-amru fi dhalika aidun ila aadati an-nas wa a'rafihim, hili jambo la rejea katika mazoea ya watu, urfu yao. Kwa mfano, haikuja katika Qur'an au Sunna kuwa watu wavae kanzu wote, Waislamu wote wavae kanzu. Imekuja wajistiri, wavae nguo. Kwa hivyo itarudi katika ada yao, wavaa kitu gani? Sasa ikiwa kile kinachovaliwa kina makosa ya kisheria, basi kitaharamishwa kulingana na sheria ilivyosema, si mimi na wewe. Lakin jaat ash-shari'atu bijumlatin min ad-dawabit wash-shuruti la budda min mura'atiha fi al-libas, ingawa sheria imekuja na jumla ya dhawabit na masharti ambayo ni wajibu kuyachunga katika mavazi. Waqad basataha ahlu al-ilmi fi muallafatin adida, na wanawavyuoni hayo mambo wameyaeleza na kuweka wazi katika sehemu mbalimbali na vitabu mbalimbali walivyoandika. Wa min dhalika, katika hayo yaliyoharamishwa au katika yale ambayo yamewekewa vidhibiti, annahu yahrumu ala almuslimi an yalbasa min athiyabi ma fihi tashabbuhun bilkuffar, ni haramu kwa Muislamu kuvaa vazi ambalo akilivaa atajifananisha na makafiri. Ni haramu kujifananisha na kufar, na hii ni ikiwa lile vazi ni khas kwa kufar, ikiwa lile vazi ni khas la makafiri. Yani yajulikana kwa mfano manasara wavaa vazi fulani, kisha wewe ukavaa kama wao. Yajulikana kuwa Mayahudi kwa mfano wavaa vazi fulani, au washirikina fulani wavaa vazi fulani, ndio alama yao, kisha wewe ukachukua vazi lile lile ukalivaa wewe ukajifananisha na wao, hapo utakatazwa. Faqad thabata an an-nabii sallallahu alayhi wasallam an-nahyu an at-tashabbuh bihim fi ahadith adida, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza kujifananisha na hao wasiokuwa Waislamu katika hadithi kadhaa. Fa fil hadithi anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, rawahu Abu Daud. Mwenye kujifananisha na watu basi yeye ni katika wao. Kwa usije hapa kwa mfano eti katika pambo mwanamume avaa cheni, anajicheni kubwa hivi avaa, kisha umwona akitembea tembea hivi kama jibwa. Kwa kunani amevaa jicheni shingoni kubwa, au mkononi amevaa jicheni kubwa huko, jifananisha na kufaru, itakuwa haramu, haifai, kwa sababu jifananisha na wale. Au katika vazi amevaa nguo ambayo kwa mfano kafiri fulani ndiyo shiari yake, yaivaa hiyo, ina msalaba na nini, ambao ni hasa kwa wao, yeye akaivaa. Kama baadhi ya vijana utawakuta wavaa jezi ya Barcelona ambao hapa kwenye kifua ina msalaba. Wengi sana shaona msikitini waje waswali, mtu hajui kifuani kwenye moyo wake auwekewa msalaba hapa, hajui. Angalia, subhanallah, angalia makafiri wakijua watu wajielewa na wao wajitengeza. Ukienda nchi hizi za Kiarabu huwezi kukuta hiyo fulana ya Barcelona yauzwa ina nini, ina msalaba hapa, huwezi kuona. Utaona ile msalaba imeondolewa pale, sababu wajua hainunuliwi hapo, wajua pale hainunuliwi. Lakini umeona kijana wa Kiislamu enda kuvaa tena, iwe nyuma inaandikwa jina la kafiri pia, mchezaji kafiri ameandika huko nyuma, na kama si jina la yule mchezaji basi atataka na yeye pia aandike jina ambalo litafanana na yule. Ushaona? Ushaona mtu ajiita Modinho. Nani yeye? Ni Modi. Yeye aitwa Muhammad asili yake, mtaani aitwa Modi, anaona player sijui aitwa nini Inyo, yeye pia anaandika Modinho. Yani lazima afanane na wao, kisha andika lile jina hapa nyuma. Wallahi watu wengine na vituko sana. Na haya maradhi ya mpira usiwe nayo talib ilm, maradhi mabaya sana. Mwanzo ni ujinga, ni ujinga wa hali ya juu sana. Mkete hiyo hiyo tutafunga nyinyi. Mtu yuko kule, we uko huku, hakujui kitwa wala miguu wala hakutambui. Wewe unkaa mkishindana, wajinga wakubwa kwenye udhu pale, wasotawadha watu wanketi safari tuuzi. Umuzie nani wewe, huna hata tomato za kuuza. Wallahi ya akhi ma عنده hata shughul. Ati washindana, mimi nishasikia watu wawili washindana. Nasikia bwana mtaka kumuuza yule, sisi tutamnunua. Umwangalia, aha. Na yule anambia tuna wazimu, yule hatumtoi yule, tuko naye yule. Sisi hatumuzi yule. Utafikiri kwa zungumzo biashara ya mbuzi, no, ni watu. Lala, wazungumziwa watu wauzwa, wapelekwa huku, wakipelekwa huku. Alafu sasa anayezungumza iwauza ni mtu yuko Mombasa huku, Tafran, ma عنده shay, hana uwezo wa aina yoyote, hata hiyo tikiti ya ndege hana ya kwenda kuangalia mfano kutatokea mechi, hana chochote. Lakini anketi wajipa taabu, yuko huko Afrika, Kenya, Mombasa, yuko palipo kutawadha, asoshughulikia ibada yake, ashughulikia mambo ambayo hakuna faida hata kidogo ndani yake. Wallahu musta'an.